Tumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, kwa sababu ukiondoa mafanikio tuliyoyapata kwa Leodegar Chilla Tenga kwa kipindi akiwa mchezaji, ndio tulienda kwenye AFCON mwaka 80. Baada ya pale nafikiri toka kuingia kwa Wallace Karia na katibu wake Wilfred Kidao, ndio sasa hivi unaweza kuona hatujamiss hizi AFCON za vijana. Tumecheza mpaka World Cup ya wanawake, tumetoa wachezaji wengi sana, sasa hivi wako nje ya nchi wanacheza professional wanawake, tunao wachezaji wanacheza professional nje. Kwa hiyo tuna achievement kubwa sana wa Tanzania kwenye soka. Lakini chimbuko la football inaanzia kwenye timu za vijana, under 15, under 17, under 20 ndio chimbuko. Kwa hiyo kwa haya mafanikio tunayoyapata ni tosha kuonesha kwamba tunatengeneza msingi imara wa timu za taifa za Tanzania huko tunakokwenda, na hasa kwenye AFCON ya 2027.
Umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye soka la taifa na uzoefu wako. Kwa nini watu wamekuwa hawakubaliani na ukweli wa kuamini makocha wazawa kwenye timu za taifa?
Ni chuki na roho mbaya, kwa sababu usually mimi hata wewe nikikuona kwa umri wako una gari ndogo, hata kama yani gari nzuri, hata kama umenunua kwa hela yako nitasema sio yako, ya baba yako, ni ndio Tanzania tulivyo. Lakini huwezi kumlazimisha punda kunywa maji. As long Mwenyezi Mungu ametupa kipaji, sisi tunakifanyia kazi, kwa sababu kama kusoma tunaenda kusoma kozi kila siku, tunakuwa na uwezo, tumecheza mpira kwa viwango vikubwa sana, tuna deserve kuwa walimu. Lakini problem sisi ukija kuuliza, labda mimi nikuulize, toka tumeanza mashindano ya design washakuja wazungu wengi, washafanya kitu gani? Lakini ukija kuangalia wazawa wengi wanafanikiwa. Leo timu ya vijana nilianza nayo mimi hii under 20. Tulikuwa Karatu tukafanikiwa kucheza finali za AFCON ambazo tulicheza Mauritania. Mimi ndo kocha wa kwanza kupeleka timu hiyo. Lakini leo Charles Boniface akiwepo na Kali Ongala na Juma Kaseja wameweza kuipeleka tena Tanzania under 20 kwenye AFCON nyingine. Kwa hiyo ni jambo la busara na kuonyesha kwamba tuna uwezo, isipokuwa tu watu wanachuki. Angalia juzi sisi tumedraw na Morocco, amepewa timu kwenye Ivory Coast kule wakati mwalimu ameondolewa. Lakini amefanya wonders kutoka pale mpaka amekuja hapa. Lakini ameenda kucheza kwenye qualifications za World Cup Morocco na Juma Mgunda wakiwa wameshinda mechi. Watu hamna kitu chochote walichokisema wala kusema hongera wala nini, ni kwa sababu wameshinda. Tukaja hapa kucheza kwenye qualifications za AFCON, tumedraw na Ethiopia, matusi kibao. Lakini tumeondoka tumeenda kuwafunga Guinea, hakuna mtu ambaye alisifia wala kitu chochote. Tumeenda kucheza na Congo, though tulifungwa, kwa performance tulionyesha, watu wakafurahi, wakashangilia kwa kiasi fulani. Tumekuja kucheza mechi ya juzi, kwangu mimi hatukufungwa kwa sababu ya uwezo, though wale watu naamini wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wetu, lakini kwa kiwango ambacho tumefikia tulikuwa tungeweza hata kuwafunga. Lakini mimi nafikiri mechi ya Simba na Yanga ndio ilituharibia, kwa sababu akili za wachezaji wetu wote zilikuwa zimehamia hapo, kwa maana kwamba ndio timu zao za kazini, timu zinazowapa chakula hadi chungu mzima. Kwa hiyo utakuta kwamba kushaingia na mambo mengi, na tumetoka kucheza mechi kama leo, baada ya siku 3 wanacheza Simba na Yanga. Hilo nalo tatizo, lakini bado hatujakata tamaa, kwa sababu tuna mechi ya Ethiopia na tuna mechi ya Guinea. Tunaamini kabisa kwamba tutashinda hizo mechi na kuingia AFCON.
Coach, tukirudi kwenye mchezo wa leo, Tanzania imeshinda ubingwa wa CECAFA Under 20 na imequalify kucheza AFCON. Na Mheshimiwa Waziri hapa amesema pengine wachezaji hawa wanaweza kutusaidia kwenye AFCON 2027 tutakapokuwa wenyeji. Unaipata picha hiyo kwa ukubwa gani?
Of course inawezekana leo 2024, right? Kwa hiyo tuna 25, 26, 27, 3 years to come. Wachezaji hawa wakiendelea hivi jinsi walivyokuwa watakuwa matured enough. Kwa hiyo ina maana tutawa include na wachezaji kama kina Samatta, kwa sababu seniors ambao tunao siku zote, ili waweze kuwasogeza wadogo zao na hawa kuachia vijiti waendelee na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo anachosema president ndio msingi wetu hasa ambao hata Watanzania wengi hawaelewi sisi tuna focus wapi. Sisi tuna focus AFCON ya 2027 ambayo sisi ni host, tushapata nafasi, lakini tunataka kupambana tuipate AFCON ya 2025 kwa uwezo wetu, ili tuweze kwenda tuwe tushakuwa wazoefu zaidi katika hayo mashindano. Lakini intention ni kutumbukiza vijana hawa wadogo. Sisi kufungwa kwetu sio issue, isipokuwa wapenzi ndio wanataka kufungwa. Na unaweza kuona kwamba hata hamasa ukiondoa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Jakaya Mrisho Kikwete, watu walikuwa wanakuja wengi kiwanjani, wanajaa, wanavaa jezi, kila kitu. Mimi nafikiri Hamasa ingeongezeka kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake Philip Mpango na Jemedari Shupavu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa maana kwamba wanajali soka. Unaweza kuona kuna goli la mama hapa, mimi na nyinyi tumeshuhudia mama akiwa ametoa mzigo wa milioni 20 kwa wachezaji. Sasa ni kuonyesha kwamba anajali mpira wa Tanzania, vijana wake na kila kitu, lakini unakuta motisha ndio imepungua kuliko huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo mimi nawahamasisha Watanzania wapende timu zao za taifa. Umeweza kuona hata pale fainali lakini hamna kitu, lakini tulivyokuwa tumeenda huko kwa wenzetu kwenye mashindano, watu wanajaa kiwanjani, wachezaji wanafurahi kuona kwamba wanashangiliwa na jambo jema. Angalia mechi ya jana Simba na Yanga, wamejaa watu tena huku kukionekana kuna mvua, lakini still watu wamejaa. Timu ya taifa huwezi kukuta vile, pamoja na kupewa tiketi free au nini. Kwa ule uzalendo haupo, watu wanafocus sana kwenye Simba na Yanga, kitu ambacho ndio msingi wao au utambi wao wa mafanikio wao. Naona tukizungumza timu ya taifa leo, timu ya taifa unaweza kuipata vipi tukifanya vibaya watu wanalalamika, wakati jana umeona Yanga wana wachezaji 9, Simba wana wachezaji 9 professional. How can you get a better national team wakati una wachezaji wengi wa kigeni? Ni jambo zuri, lakini sasa tunahitaji tu groom watoto wakacheze Europe. Inapofikia wakati wako select national team, tunawaita kutoka Ulaya kama kina Samatta, then we can do something good.
Umekuwa ukisifika kwa ukweli na hiyo ni sifa yako kuu. Nahisi propaganda inaondoa kwa watu kukusifia kwenye ubora wako kama coach.
Mimi wala siogopi propaganda yako. Wewe sema kitu chochote, mimi nitabaki kuwa coach. Mimi nitabaki kuwa Julio na baba yangu marehemu Mzee Musa Kiwelo. Hakuna kitakachobadilika. Ukaniambia baba yangu akawe Bakhresa kwa sababu ya utajiri. Never. Baba yangu marehemu Mzee Kiwelo ndio huyo. Bakhresa ni mzazi wangu kwa sababu ni mtu mzima, mfanyabiashara na mfahamu, maisha mengine yanaendelea. Lakini mimi nitasimama kwenye ukweli no matter watu wanasema nini.
Shukran coach.
Asante sana.